Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Of course, yalisemwa mengi, yalizungumzwa mengi sana kuhusiana na mrembo mlimbwende kutokea katika tasnia ya Bongo Movie, namzungumzia Elizabeth Michael aka Lulu ambaye ana mchumba wake bosi, namzungumzia Francis Majizo aka Majizo ambaye yeye basi ameweza ama aliweza kumvalisha pete mrembo huyo tangia mwaka 2018 na mpaka leo hatujapata kushuhudia ndoa yoyote kati ya wawili hao, ambapo makubwa hayo yaliibuka sana kwamba ameachwa, wameachana, amevua pete. Mengi sana yaliandikwa, ni headline ambazo zilimekiwa katika vichwa mbalimbali vya habari hususan za magazeti. Basi hadi nahisi alikuwa anakosa amani, lakini Elizabeth Michael alikuwa akifanya interview, utafurahi peke yako. Majibu yake yalikuwa yanakufurahisha na yanakuburudisha, yani huwezi tena ukaendelea kumfuatilia. And right now unaambiwa kwamba mvumilivu siku zote hula mbivu, ndivyo ambavyo naweza kusema kwa kuwa Elizabeth Michael amevumilia na pete yake kidoleni sio chini ya miaka 3 hivi kasoro, ameweza kuvumilia kile kitu ama ile pete pale kidoleni, na pete imekaa sana muda mrefu. Aha. Wanauliza itakuwa vipi kwa Nandy? Of course tutupie kapuni hilo basi, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri ndoa ya Elizabeth Michael ilitangazwa kanisani, na kama una kumbukumbu hiyo nzuri, basi utakuwa unajua una hamu ya kufahamu kwamba tarehe halali ya kufunga ndoa hiyo ya Francis ama Majizo pamoja na Elizabeth Michael aka Lulu itakuwa lini? Basi nikukumbushe tu kwamba Oktoba 11 Elizabeth Michael aliweza kutanga ndoa yake pamoja na Francis Caesar aka Majizo, basi iliweza kutangazwa kanisa Katoliki la Mtakatifu Andrea Bahari Beach. Lakini pale kwa waliokuwa wanasali katika kanisa lile watakuwa waliweza kusikia na watu wamemwombea sana Mungu ama wamewaombea na kuiombea kapo hiyo Mungu iweze kufika siku yao bila kipingamizi. Na right now tunahesabu siku. Najua natamani kufahamu kwamba hiyo ndoa itafungwa lini. Of course kwa posti ambayo ameposti Majay Francis Caesar aka Majizo siku mbili zilizopita, basi imeweza kutumalizia utata wetu kwamba ndoa hiyo itakuwa lini, japokuwa hakututangazia tarehe rasmi ni lini, lakini ameweza kuposti picha ambayo ana furaha kweli kweli. Just alikuwa kama kwenye sherehe fulani hivi, afu amerushiwa maua fulani hivi akiwa na furaha yake, and then caption yake imetuthibitishia kwamba ndoa yao itakuwa Novemba 2. Kwa nini nasema hivyo? Mara baada ya kuposti picha hiyo ameandika tu hivyo: vile navyoiangalia Novemba 2, I can't wait. Kwa mwenye akili na kile kilichotokea Oktoba 11 cha kutangazwa ndoa kanisani, na bado Jumapili zote imeendelea kutangazwa kwa mwenye pingamizi, jamani, ajitokeze kupinga hilo, na bado hajajitokeza. Basi Francis Majay mwenyewe anakuambia I can't wait. Huyu yeye ni mmiliki halali, mkurugenzi halali wa E-Media, naizungumzia TVE pamoja na EFM. Mtu mzima DJ wa zamani aliyetikisa sana pale Clouds FM, Majizo basi ndo huyo, ni bosi na yeye kwa sasa hivi. Kumiliki vyombo hivyo vya habari vikubwa hapa nchini kwetu Tanzania sio kazi ya kitoto. Ni mtu mzito kidogo, ana watoto wake, lakini pia mtoto mmoja ameweza kuzaa na Hamisa Mobetto, mtoto wa kike anaitwa Fantansi, ambaye mtoto huyo ana mahusiano mazuri sana na atakayekuwa mama yake hivi karibuni, siku chache ambapo tunahesabu siku ya leo, and then tutajua hiyo Jumatatu, I mean next week, hiyo ndoa itakuwa vipi. Tunaisubiri kwa hamu sana, Novemba 2. Yani vile tu unachotakiwa ni kukaa karibu na sisi, tutakupa tu huo mchele ama huo mpunga utafanyika wapi. Kanisa litakuwa ndo hilo hilo la Mtakatifu Andrea pale Bahari Beach, lakini hatujajua mchongo mzima huo utasimamiwa vipi, itaruka live, itafanyika ukumbi gani, kina nani wataalikwa, watafanyia wapi? Yote haya tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Public Media. Lakini Pia watu kama Jonijo ameweza kucomment akasema naam, main professor Bidazeni amefurahi tu. Petimana anasema Novemba 2 ni moto, lakini huyu hapa anasema kwamba bosi kalale umliwaze mkeo, maana sio kwa kichambo kile cha Twitter. Lakini huyu hapa anasema kwamba mimi ndo napokea michezo na mimi can't wait ambavyo nitaliabata. Lakini huyu hapa anasema kwamba ndo unamuoa rafiki yangu Lulu na wapenda sana, best couple ever. Huyu hapa anasema pesa kidogo ushaanza kututajia date za pre-wedding. Pesa kidogo una hivyo yani. Lakini hapa anasema bora umuoe sasa. Huyu hapa anasema baba yake fancy. Lakini huyu hapa anasema kwamba vile namuona Lulu akilala na mbata kutoka kwako umefeli buda. Huyu hapa anasema kwamba haya tuwashie EFM chuga sasa. Hivyo tu. Of course watu wana furaha sana na watu wanaisubiria sana hiyo siku, kama yeye mwenyewe ambavyo hawezi kuisubiria, naona kama Novemba 2 ni mbali. Right now leo hii hapa ni Oktoba 22. Nawasogeza nyuma kidogo. Leo hii hapa ni Oktoba 24 ambapo basi zimebaki kama siku 6 tu tuweze kuikuta ile ndoa, yani one week tuweze kuikuta ile ndoa ya Majay pamoja na Elizabeth Michael. All the best kwao. Mungu tu awatangulie, awasimamie, la kwao litimie. Kama kukaa katika uchumba for sure wamekaa sana. All the best kwao. Hii hapa ni Public Media, Queen of Social Media, Rehema Hamis, nimekusogezea hiyo. Hebu dropisha comment yako hapo chini na wewe ukiwatakia kila laheri kuelekea katika siku yao ya kufunga ndoa na kuhalalishwa, mmoja kuwa mke halali na mwingine kuwa mme halali. Till next time, bye bye.